Sisi tuko Soka Kitaa, tunapiga story mbili tatu kuhusu mustakabali wa dabi yetu. Vipi, unaonaje watu wakiwa wanajitamba wanasubiria mechi kwa hamu? Wewe unaizungumziaje mechi ya leo ya Simba na Yanga ikiwa ni fainali ambayo hakuna sare? Leo lazima mshindi apatikane.
Ndio, kwa kitu kama hicho hapo mimi ninavyoona tayari Yanga waisha kufa kwa sababu wao waga wana tabia ya kukalili. Unaona? Wakiona mchezaji kama amehiti misimu miwili, wao wanakuwa ndo wanamwangalia huyo huyo. Ukiangalia hata msimu uliopita mechi ambayo tumewapiga tarehe 16 ile, walikuwa tayari waisha kalili, watu wa kuwakaba. Lakini kaja kutokea maajabu, wakaja kuwapiga magoli mawili, watu wawili tofauti afu ambao walikuwa hawatarajii. Kwa hiyo kwa game ambayo imepita kwa siku zote Yanga alafu waga wanajiamini sana, wanasema sijui Simba mbovu sijui nini. Ila mimi naweza kusema Simba sio mbovu, lakini kipindi kile tulianguka sawa, lakini kulingana na mfumo wa makocha, mimi naweza nikasema labda makocha, wachezaji walikuwa wanawachanganya msimu mmoja wa kocha wanne. Kwa hiyo mchezaji naye alikuwa anajifikiria amfate nani huyu, akija akimweka hivi anaona yupo sawa, kocha mwingine akija anamtoa kwenye level ambayo alikuwepo. Kwa hiyo hicho nacho kilichangia, lakini mimi naweza kusema Simba msimu uliopita ilikuwa sio mbovu, hicho nacho kinaweza kukawa kimechangia. Lakini kwa mechi hii ya leo unavyoona Yanga watalala kwa sababu waga wana tabia ya ukalili. Alafu ukiangalia performance mechi iliyopita, kuangalia mwalimu wetu, kuna baadhi ya wachezaji hawajawaingiza pale mchezoni. Yanga walikuwa nafikiri labda yule mwalimu amekalili sana, au sio? Lakini kwa kuangalia sana yule ni mwalimu, ndio maana anaitwa mwalimu, ana mipango yake. Unaona? Pale yeye unaweza ukategemea huku, kumbe ilikuwa ni danganya toto. Akawazuga yule ambaye mnamkalili akamweka, alafu mkaja kufungwa na mtu ambaye mlikuwa mtarajii. Kwa hiyo kwa mechi ya leo mimi sina wasiwasi. Yani naona yani mimi nipo kibingwa mpaka sasa hivi. Mimi naomba tu muda usogee, kama kawaida tuendelee na style yetu ya kuenjoy. Unajua Simba hatujawahi kukaa kinyonge sana, japokuwa tunafungwa tuna nanili, lakini waga ni program ndogo ndogo tu ambazo waga zinachangia pale mpaka makosa yanakuja kuonekana.
Lakini huyu Yanga anaonekana kwenye ngao ya jamii misimu miwili akiwa anakufunga. Fiston Kalala Mayele anafanya maajabu yake. So wewe unazungumziaje? Inaonekana kwenye ligi ukiwa unamsumbua misimu zaidi ya mitatu mnatoka sare, tumeona msimu uliopita sare moja akiwa amekufunga, umemfunga mechi moja. So wewe unazungumziaje kwamba umekuwa hupati matokeo kwenye mechi ya fainali inapofika swala la dabi kwa misimu miwili?
Mimi naweza nikakwambia kwa misimu ambayo imepita, ukitaka kuangalia kwanza, mimi naweza nikakwambia Yanga sio hadhi yetu kwa sababu, lakini kwa vile na yenyewe ni timu kubwa, ndio maana wanataka kupambania sisi watupite. Lakini mimi najua Yanga ni timu ndogo sana, hatuwezi kupambana nao. Kipindi kile kwanza tulikuwa tunaangalia tuna mechi za kimataifa, mechi za hela, unaona? Kwa hiyo hili kombe hili la ligi tulikuwa kama tunafanya mazoezi, si unajua? Kwa hiyo wenzetu walikuwa wametukamia sana, unaona? Hiyo inaweza ikawa sababu. Alafu pili, sababu ya pili nimekwambia kuna makocha. Lakini ukitaka kuangalia kwa mfumo huu, sasa hivi ndo tumeanza ligi. Hamna mchezaji ambao labda au kocha yeye akaya anafikiria labda mechi za kimataifa zimeanza, anajua kesho anaenda kucheza na nani. Hapa ndo anapoanzia. Uhakika upo mwanangu, nakwambia leo watalia.
Hata wao msimu uliopita walisema kwamba walikuwa wako busy na CAF Confederation, ndio maana mkawafunga zile goli mbili ambazo Kibu alirudi kwenye bao ambalo lilisisimua sana Dar es Salaam ikazizima. Lakini tuliona fainali nyingi sasa hivi Yanga akiwa anakusumbua sana wewe. Sasa je, leo umejipangaje? Unakwenda ukiwa na matokeo gani ambayo wewe utakwenda nayo?
Blaza, kwa leo mimi nimekwambia uhakika upo. Uhakika upo. Mnyama lazima ungurume pale. Unaona? Mnyama lazima ungurume, aonyeshe makucha yake na azidi kujiheshimisha. Unaona? Jina lake ni kubwa sana. Hii ndo timu ya nchi. Timu ya nchi inashangiliwa na raia. Unaona? Kuna timu ya wananchi. Timu ya wananchi kuna wananchi. Hata ukitaka kuangalia vitambulisho vya uraia ni vya uraia, sio vitambulisho vya wananchi. Kwa hiyo Simba ni timu ya nchi, sio timu ya wananchi. Simba ni timu ya nchi inashangiliwa na raia. Simba haitaki wananchi wake wakae upole. Kwa mfano msimu uliopita ukiangalia mechi za kimataifa, imeenda kumliza nyumbani kwako mashabiki, nyumbani kwake mashabiki 65,000 wamelia, ambaye ni bingwa ndo alikuwa ameshikilia kombe. Na hiyo hiyo Simba ndo Yanga alikuwa anaibeza mbovu. Lakini imeonyesha michezo ya kimataifa, kwa sababu sasa hivi ukitaka kuangalia renki yetu ni ya juu. Lakini kwa vile bado wanatuhitaji, wanataka kwamba tuzidi kuadhabisha kwamba wao bado, leo ndo tunataka tuwaonyeshe kombe tunachukua mbele yao, alafu akae kimya. Ukiangalia hata michuano ya kimataifa sasa hivi wanaanza mwanzo, sisi tunaanzia kati. Kwa sababu gani? Simba timu kubwa.
Kwa hiyo ukitaka kuangalia sisi mentality yetu ipo kwenye vikombe vikubwa vya hela. Lakini ukija kuangalia hawa bado wanapigania hii ligi. Wao ndo kwanza wanababaika sana, lakini kwa vile wametutaka na wametualika, alafu basi nzuri tumekutana nao, nakwambia ndo yani leo ndo watajuta kwa nini wamekutana na Simba Town.
Bwana, namuona bibi amekuja akiwa na hasira hapa. Namuona bibi akiwa amekuja na hasira. Bibi amesikia maneno yamemchoma. Bibi karibu.
Asante.
Habari yako bibi?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Yaani nimesikia na kuona umesikia kwa mbali sana. Imekuchoma. Bibi, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Wewe ni Yanga damu.
Damu.
Umesikia tambo za watu? Unawasikia wanavyosema?
Mapema tu.
Leo anakwambia Yanga hatoki.
Mapema tu.
Mapema tu.
Mapema tu. Na mapema tu, tuna wasiwasi.
Goli ngapi bibi?
5 kwa bila.
5-0.
Bila.
Leo 5-0.
Bila.
Nani ambaye anakwenda kufunga leo bibi?
Leo. Yule yule.
Musonda.
Ala, ulijuaje?
Musonda. Bibi, hebu tuambie mchezo wa leo Yanga unawaonaje?
Yanga. Mbona wako vizuri?
Wako vizuri.
Sana.
Unaona kwamba leo wanakwenda kushinda bila wasiwasi kabisa?
Sana, bila wasiwasi. Bila wasiwasi kujiachia. Kabisa kabisa.
Nini ambacho kinakufanya bibi leo ujigambe kufika saa 1?
Nini nachojigambe?
Unaona, yani wewe ni kitu gani ambacho leo unasema Yanga anashinda?
Kujiamini.
Kujiamini. Timu yako kubwa.
Sana.
Sio kwamba leo Simba
Simba sisi kwetu madada tu hao.
kwenu ni madada tu.
Ala. Ha.
Sasa hebu tuulizane leo, ikitokea Yanga amefungwa bibi, wewe leo sura yako utaiweka wapi?
Nitaweka vizuri uvunguni wa kitanda yuko.
Unalala.
Nalala kimya.
Wala hutaki pressure na mtu. Lakini bibi, tumeiona Yanga ambayo ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wazuri. Wewe leo kama utamfunga Simba, unaweza kutoa zawadi gani?
Leo akinifunga Simba, nikimfunga mimi Simba, sina cha kumpa bali namwombea asante.
Ukimfunga wewe, unampa asante kwamba wanaendelea kukuburudisha, wanaendelea kukupa raha.
Sana. Sana.
Basi kama ilivyo ada, bibi anasema leo Yanga itaendelea kumpa burudani, Yanga itaendelea kumpa maisha marefu. Bibi amekuja amejigamba. Bwana, habari ya saizi sasa?
Fresh tu vipi?
Mambo vipi sasa?
Kama kawa.
Umemsikia bibi?
Mimi nimemsikia.
Bibi anajitamba. Wewe ni mmoja kati ya washabiki wa Yanga?
Mimi mmoja wapo.
Ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga. Hebu tuongelee mpira. Hebu tufanye analysis tuone. Yanga leo anakwenda uwanjani akiwa na wachezaji kamili, timu ikiwa imekamilika. Unaizungumziaje kwenye kujiandaa?
Yanga kuhusu kujiandaa, naona imejiandaa vizuri na wachezaji wazuri waliokuwepo, na imani kocha leo atapanga kikosi chake kizuri, tutafurahi.
Wapi unahisi kwenye mchezo uliopita palikuwa na mapungufu na wapi umeona udhaifu wa mtani wako kwamba ukipatumia hapo unaweza kupata matokeo?
Nikianza kwa Yanga, Yanga kwenye mapungufu kwenye ushambuliaji.
Ushambuliaji.
Kwenye kushambulia.
Kwamba Yanga ilitengeneza nafasi nyingi sana.
Tengeza nafasi nyingi sana, kama nafasi zisizopungua kama 8, lakini kwenye kuzuia kuko vizuri. Muhimili ni ule ule tu.
Muhimili ni ule ule.
Kwenye kuzuia hadi katikati kwenye viungo tuko vizuri, ila kwenye kushambulia tu.
Vipi mtani wako unamuona wapi anavuja?
Mtani wangu kutengeneza nafasi.
Nafasi hawezi kutengeneza.
Atengenezaje nafasi?
Nini kinachomfanya asitengeneze nafasi na usajili aliofanya ni mkubwa? Tunaona kuna watu kama wakina tunamzungumzia mchezaji kama Fabrice Ngoma ambaye amekuja pale kwenye ingizo jipya. Tunaona watu kama wakina Aklam wako pale Klam. Vipi, unahisi kwamba hawa watu kiwango chao bado hakiridhishi kucheza Simba?
Simba atasajili wachezaji wengi, ila mchezaji Simba ambaye anaweza kuiongoza ni mmoja tu, Chama peke yake.
Nani huyo? Chama peke yake. Kwa hiyo leo si Yanga afanye kazi kubwa kumzia Clatous Chota Chama kama atapata nafasi
Chama peke yake. Chama huwaga hajawahi kutusumbua katika dabi.
katika dabi.
Ila anawasaidia kutengeneza nafasi, ila hajawahi kutusumbua.
Anawasaidia kutengeneza nafasi. Sawa sawa. Nini ambacho unakiona kwenye dabi ya leo? Utegemee kuona mchezo wa aina gani?
Leo utakuwa mchezo tofauti na iliyopita kwa sababu mwalimu wetu wa Yanga ni mgeni na wachezaji anajaribu kuwatia wachezaji wengine, na Simba mwalimu wao amjue mwalimu wa Yanga anacheza vipi. Unaona, kwa ile mechi ya juzi ya Azam, sio kuna wachezaji wengine walikuwa wako nje. Usishangae leo kama Pacome ndani, ukamwona Hafizi anaanza. Unaona? Kwa hiyo Simba leo atakutana na kikosi kingine tofauti na kile.
Kwa Simba leo tutegemee kwamba atakutana na surprise ambayo wachezaji ambao mwalimu atajua kushindwa kwamba Leo Yanga amekuja na mfumo gani? Si ndio unachokizungumzia?
Atajua kushindwa kwamba leo Yanga amekuja na mfumo gani.
E bwana.